Sifa. Ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa na ametujalia kwa neema na kwa baraka, na hajaacha kuachilia rehema zake juu yetu kwa sababu anajua tunahitaji msaada wake. Ndugu msikilizaji, ni kualike sasa katika kipindi hiki cha Morning Glory katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Lakini nikusihi kabla hatujaanza kujifunza, fungua moyo wako kwa Mungu, Roho Mtakatifu kwa Mungu, Yesu Kristo kwa Mungu Baba ambaye ni muumbaji wa vitu vyote. Achilia moyo wako. Biblia inatuambia mtu akinikaribisha au akifungua moyo wake au mlango, nitaingia ndani yake na kula pamoja naye na kukaa pamoja naye. Na tunaona kabisa ya kwamba kumbe Mungu ana kiu ya kuja kukaa katika mioyo yetu. Na tunapomkaribisha mtu ambaye ni mheshimiwa katika mioyo, lazima tumuandalie mazingira safi na yaliyokubalika na ambayo ni nadhifu. Kwa hiyo tunaposikia ujumbe wake, maana yake ni Mungu, sauti yake inazungumza ndani yetu. Kwa hiyo tufungue mioyo yetu ili Mungu aweze kupata makao na aweze kupata nafasi ya sisi kumsikiliza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hiyo nimezungumza leo, tunaenda kuzungumza leo kuomba katika kipindi cha mashtaka ya uongo. Kuomba katika kipindi ambacho mtu anakuwa ametengenezewa mashtaka yenye hila au mashtaka ya uongo ndani yake. Na ninazungumza hili nikitambua pia ya kwamba yako mashtaka ambayo uwe umeokoka, uwe ni Mkristo, uwe ni mtu mzuri, uwe ni mtu pengine ambaye unaheshimika, yako mashtaka ambayo ni ya haki kabisa. Ukishtakiwa, maana yake unatakiwa kuhukumiwa kulingana na sheria na kanuni pamoja na taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa. Lakini leo ninazungumza nawe ambaye una ndoto za kwenda mahali. Kuwa makini sana na kuendelea kutafuta bidii sana ya kuomba na kuendelea kuomba katika chemba yako, katika kipindi ambacho mashtaka ya uongo yameinuka dhidi yako, mashtaka yenye hila yameinuka dhidi yako. Sio kipindi rahisi, sio kipindi kirahisi hata kidogo. Ni kipindi ambacho mashtaka haya yanapoinuka yanafunga milango ya utetezi, yatafunga milango ya wewe kujitetea, lakini yatafunga milango ya watetezi wako. Hata wale ambao walitakiwa kuwa upande wako wanaweza wakawa wanaondoka, wanaweza kukukimbia. Sasa katika kipindi cha namna hii, natamani sana ujifunze namna ya kumwomba Mungu akupe bidii. Kwa nini? Kwa sababu nimetafsiri hivi kwamba kuomba katika kipindi cha namna hii ni ile hali ya ni namna ya kutafuta uso wa Mungu na msaada wa Mungu ili Mungu afanyike wakili wako. Ili Mungu afanyike wakili wako katika kipindi hiki cha tabu ambacho kinaweza kikawa ni kipindi ambacho kinakupitisha kwenye vipindi vingine, unaweza ukawa umepita haraka haraka, lakini kipindi hiki ukikutana nacho ni kipindi ambacho kinafunga vitu vingi sana, kinafunga opportunity zako, milango yako mingi. Kwa mfano, mtu akatengeneza kesi ya kwamba wewe pengine ni jambazi, umeiba hela za taasisi. Unajua ile kesi tu, ile kesi kwamba wewe umeiba, ni jambazi au wewe ni mwizi, inakuondolea sifa yako ya kuwa kwenye kiti ulichokuwa umeketi, kwenye promotion uliyokuwa umepewa. Kwa hiyo usifikiri kwamba lengo la mashtaka ya uongo ni lengo la kukufanya uendelee angalau kupumzika, upate mapumziko ya kidogo. Lengo la mashtaka ya uongo yakiinuliwa ni kukufisha, ni kukuua, kuua biashara zako, kuua familia yako, kuua afya yako, kuua kiroho chako, kuua imani yako, kuua uhusiano wako na watu wengine, kwa sababu hila ina kawaida ya kublock vitu vyote vilivyokuwa vizuri kwa ajili yako, na inafungulia vitu vibaya vyote vinakuja kwako, na ndio inakuwa sifa yako. Kutoka sifa njema unakuwa na sifa mbaya. Sasa katika kipindi cha namna hiyo, usipambane na watu. Usipambane na watu kabisa. Ninakusihi katika jina la Yesu. Katika kipindi hicho pambana na chemba yako. Magoti yako yawe kwa Mungu. Mikono yako inyanyuke kwa Mungu. Acha watu usionane nao, hata wale ambao wanataka kuonana na wewe. Acha usionane nao, acha wakulaumu, lakini uonane na Mungu kila inapowezekana. Semezana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona mfano mmoja wa watu ambao walitengenezewa hila. Okay, ilikuwa ni sheria, lakini sheria ile ilikuwa na makusudi ya kuwatafuta watu fulani. Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli ni watu ambao walienda kwenye nchi ya ugenini, wakaenda kule wakafanyika ni walienda uhamishoni kwa sababu ya vita, na yule mfalme Nebukadreza akawachukua. Na kwa sababu walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa na kibali cha Mungu juu yao. Siku moja walitafsiri ndoto. Danieli alitafsiri ndoto ambayo watu wenye hekima na wenye uwezo na wachawi wa eneo lile walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Danieli alimkumbusha mfalme ndoto aliyoota, lakini akamwambia mpaka na maana ya ile ndoto. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo hao watu walikuwa na kibali, wameenda kwenye nchi ya ugenini, lakini bado Mungu anawapa kibali. Na nataka nikueleze nini ndugu msikilizaji? Nataka uelewe umuhimu wa kuambatana na Mungu hata katika kipindi cha shida. Kumbuka hao wakina Daniel, Meshach na Abednego, ni mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka 47. Hawa walikuwa wamechukuliwa, ni watu walikuwa mateka. Na katika kipindi hicho ungesema, Mungu kwa nini umetuacha? Wengine wangesema, Mungu mimi simpendi tena kwa sababu ameniacha. Lakini hawa waliendelea kuambatana na Mungu wao mpaka waliingia katika eneo na wakawa chini ya uangalizi na ulinzi, lakini bado wamemshika Mungu wao mpaka walikuwa sensitive, mpaka kwenye vyakula na vinywaji walikuwa sensitive. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa live ndani yao, kiasi ambacho huwezi ukadanganya ukapitisha kitu ambacho hakijapimwa, hakijaangaliwa kwa viwango vya kimungu. Sasa kwa nini nakuambia hili? Natamani ujue umuhimu na uzuri wa kuendelea kuomba hata katika kipindi ambacho mashtaka yana nguvu na yamesikika kwa sauti kubwa katika maeneo mbalimbali kuliko ulivyotarajia. Katika kipindi cha namna hii, wakina Danieli, wakina Meshaki, wakina Abednego na Shadraka waliendelea kusimama. Maombi yao, utumishi wao na kuishi kwao, waliendelea kumtegemea Mungu. Natamani sana Mungu akusaidie ndugu msikilizaji. Yawezekana unapita maeneo ambayo umeshtakiwa, umesemewa kitu kibaya na watu wanafurahia, wanaangalia sasa kwamba tumemweza, lakini nikusii sana usipambane nao. Usijaribu kuwatafuta, usijaribu kutaka kuonyesha kwamba kwa kweli wamekuumiza sana. Nenda mbele za uso wa Mungu, tafuta uso wa Mungu aggressively, tafuta uso wa Mungu, utamwona Mungu akishughulika, utamwona Mungu akishughulika na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatashughulika na wewe tu, lakini atashughulika na hao watu, kama vile ambavyo tunaona, kwa sababu Mungu aliwapromote Danieli, Meshaki na Abednego. Tunaona wale wazawa wa lile eneo, watangulizi wao na adui wa viongozi wao, lakini pia na wafuasi wa wakuu wao, lazima hawakupenda ile promotion. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unapopata kibali, kibali usipokuwa very careful na kukaa na Mungu, kibali kinapokupeleka, Mungu anapoachilia kibali ya kupeleka mahali pengine, anataka kuangalia meet the new enemies. Anataka kuambia kuna adui ambao hujawahi kukutana nao, nataka kukutana nao, lakini mimi nitawashinda, wewe kaa kimya. That is the meaning, kwa sababu kila wakati Mungu anapokupeleka juu, ndivyo ambavyo kuna watu na upinzani na maadui unaokutana nao hujawahi kukutana nao. Kama unafikiri nakutania, angalia tu mfano huu wa kina Danieli. Wakina Danieli wamesifiwa baada ya kutafsiri ndoto. Ghafla tu walipotafsiri ndoto, vita ikaanza. Wakaanza kukasirikiwa na maliwali, wakaanza kukasirikiwa na mawaziri, wakaanza kukasirikiwa na wale watu wenye hekima na watu ambao walikuwa wanaona kama ndio watafsiri wa ndoto. Kwa sababu gani? Wanaona hawa vijana wamekuja juzi tu hapa, tunafanyaje kurudisha spidi yao nyuma? Kwa sababu kama ndani ya mwaka tu mmoja huu wameweza kupata kibali, hawa wanaweza siku moja wakaja kuwa marais, wanaweza siku moja wakawa kuwa mawaziri. Kabla hawajafika huko, tunafanyaje? Hila na mashtaka ya uongo yanatengenezwa. Sasa tegemea kwenye maisha yako ya safari yako ya maisha ya imani na utumishi wako kwenye taasisi, kwenye kampuni, kwenye eneo ulilopo, familia, kwenye kanisa au dini yote, tegemea ya kwamba kadri unavyopewa fursa, unavyopewa kibali na Mungu, ndivyo ambavyo maadui automatically watakuwepo, kwa sababu hakuna ambaye atakuwa yuko hapendi ambacho wewe unapewa.
Wako ambao cheo ulichopewa, ubunge ulio nao, kuna watu walikuwa na tamani, mate yanawadondoka. Uwaziri uliopewa, kuna watu walikuwa na utamani. Sasa usichukulie kawaida kufurahia tu. Ninashangaaga hata watu wengine ambao wanafika mahala, wanaenda mpaka wanaweka sherehe kwa sababu ameteuliwa au amepata uongozi. Sasa are you happy kupewa majukumu mengi makubwa ambayo yanakuzalishia uadui na watu wewe bila hata kujua? Wengi hawajui ya kwamba unapopewa promotion hata na kiongozi mkubwa, adui wa kiongozi wako wanakuwa adui zako. Sijui kama unajua. Na yawezekana hukujua, kila promotion unayopewa au nafasi unayopewa, ukikaa kwenye kile kiti, adui uliokuwa nao huku ukamficheni si sawa na wale ambao utakuwa nao pale kwenye kile kiti. Don't rejoice that much. Kaa kwenye magoti ya Mungu. Na ndio maana ni muhimu sana, kadiri unavyoendelea kupewa nafasi kubwa, jifunze kuendeleza mizizi yako iendelee kuzama zaidi katika nguvu za Mungu, katika msaada wa Mungu, kwa sababu vita yako ni kubwa, wewe huioni. Mungu angefunua kukuonyesha, ungekimbia kabisa hiyo ofisi, ungekimbia hao watu, usingemwamini mwanadamu yoyote, ungeenda kujifungia labda huko mbugani ukakae, usionekane huko, kwa sababu utawaogopa wanadamu jinsi wanavyokuwazia. Kwa nini? Kwa sababu umepata kibali. Watu wote waliopataga kibali si kwamba walisingiziwa mambo kwa sababu hawakupendwa tu. No, ni zile tamaa walizokuwa nazo wanaowatazama. Wale watu walikuwa wanategemea kwamba mimi ningeweza kuwa mimi. Angalia sasa mambo ambayo wakati mwingine unakutana na vizuizi kwako ukidhania kwamba ni kwa sababu pengine watu hawakupendi. No, ni kibali kilichoko ndani yako. Mungu anajua amekupa kibali kwa sababu unampenda. Anakupa kibali kwa sababu unamtumikia. Amekupa kibali kwa sababu unamwamini. Amekupa kibali kwa sababu umetazama na kumtegemea, sio hapo ulipofika tu. Na ndio maana ni hatari sana kuachana na Mungu eti kwa sababu sasa umefika ndoto ulikotaka kufikia. Aise, usije ukajaribu hicho kitu. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe kumtazama hata katika kipindi cha raha, hata na vipindi vya shida. Sasa angalia mambo machache haraka haraka, utaona indicator tu chache ambazo nataka nikuonyeshe zitakazoashiria ya kwamba kuna haya ni mashtaka ya uongo. Hata wale ambao ni washauri na wasikilizaji wengine, ambapo mnaona mwenzenu au mwenzako amekuwa attacked na mashtaka ya namna hiyo, pima vitu vinavyoendelea ili uweze kujua haya ni mashtaka ya kweli au yamepikwa. Jambo la kwanza, huyu mtu anaweza akaenda akapambanishwa. Kama umeshtakiwa kwa udhalimu na uongo, utapambanishwa na sheria za kidini au za kiroho, upande ambao wewe hauko. Utapambanishwa. Ndio maana kuna watu ambao uliposimama na msimamo wako na kweli yako, walikuendea kwa waganga, wakaenda kutengeneza kule. Kwa nini? Wanataka kuangalia huyu kweli ni kwamba ni nguvu tu ya kibinadamu anayosimama nayo, au kuna nguvu nyingine, au ni usanii. Wanaenda kwa waganga. Ndio maana wako wengine, wako wachungaji, wako wainjilisti, wako wabunge, wako mawaziri, wako maraisi ambao wanasimama mahali kwa kutegemea nguvu ya miungu, sheria za kiroho za miungu iliyowekwa na babu zao, iliyowekwa na bibi zao, iliyowekwa na koo zao. Nikwambie, usiambatane na hao watu wala wasikutishe. Yuko Mungu aliyewaokoa kina Danieli, aliyesimama nao akina Danieli mpaka watu waka bow down kwamba ni Mungu pekee aliyeziumba mbingu na nchi. Na wewe uwe ni mmoja wa watu hao. Unapoona kupambanishwa, unapoona uchawi unainuka dhidi yako, unapoona mashambulizi ya kiroho yanayoinuka juu yako, maana yake ni kwamba kuna hila, mashtaka yako mahali wanatafuta kukuangusha. Lakini ishara nyingine, utajengewa hofu. Ulikuwa unamwamini Mungu na uhakika na Mungu, lakini watatengeneza hofu ili uanze kuhofu kukaa kwa Mungu, uanze kuhofu kuomba, kumuomba Mungu, uanze kuona kwamba unapoteza muda kuomba. Kama kina Danieli, Shadrach na Meshach na Abednego walijengewa hofu kupitia Nebukadreza, kwa sababu wako Wakaldayo wakaenda, wale ambao watu ambao wanasema wakereketo, ambao wakiongea kitu chochote kwa kiongozi wa familia au wa kisiasa au rais au mkuu wa jimbo au askofu, wanasikilizwa hata kama ni waovu. Wakaenda wakamwambia mfalme, mfalme, unajua Ulitengeneza sanamu, alafu kuna watu Wayahudi fulani hao hawajaheshimu, wanamchochea mfalme, wakamchochea mpaka mfalme akaanza kutoa maneno ya hofu kwa Shadraka na Meshaki na Abednego. Lakini cha ajabu ni kwamba licha ya hayo maneno ya hofu, Shadraka na Meshaki na Abednego wanatuonyesha walimtegemea Mungu. Angalia maneno yao makubwa sana wanaongea hapa katika Danieli 3:17-18, anasema baada sawa, mfalme umetuambia utatutupa kwenye tanuru la moto kama hatutakuabudu, lakini sikiliza maneno yetu, hatuna haja ya kuongea tutafanya au hatutafanya, lakini sikiliza. Danieli 3:17-18 anasema, kama ni hivyo ulichosema na vitisho vyako na maneno yako, Mungu wetu tunayemtumikia, ningeongeza hapo, ni wa haki, aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, wanamalizia na heshima yake kuwaonyesha kwamba sawa, unajiita mfalme, sisi hatukatai, lakini you cannot separate us from God who created heaven and earth, ambaye ndiye Mungu wetu, huwezi ukatutenga naye. Na wanamwambia kabisa, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia. Sijui ndugu yangu msikilizaji, unamtumikia Mungu yupi ambaye unaweza ukawa proud kusimama mbele ya adui zako na mashtaka walioyaleta na hila walizotengeneza, ukawa proud na ukawa bold na kusema Mungu ninayemtumikia ataniokoa na huo moto mliotengeneza na hizo hila mliotengeneza, uongo mliotengeneza, maneno mliotengeneza, chuki mliotengeneza. Siogopi hata huo mkono wako wewe ambaye unaitwa ndio kiongozi wa hayo matengenezo mlioyatengeneza. Unamwabudu Mungu yupi? Unamtumikia Mungu yupi ambaye uko bold kusimama dhidi ya adui zako na kumkiri mbele yao bila wasiwasi? Kwa hiyo angalia, mashtaka yakitengenezwa yatakuja na hofu, kukutia hofu ili uweze kutetereka. Na moja ya kitu ambacho ni adui wa imani ni wasiwasi na hofu isiyo ya Mungu, kwa sababu kinyume cha kuwa na uhakika ni kuwa na kutokuwa na uhakika. Lakini kuwa na uhakika unakutengenezea ujasiri, na Biblia inasema sisi tumeumbiwa ujasiri, na adui anachotaka ni kukutengenezea hofu, uoga, uanze kuogopa. Hata kutoka nje unaogopa, hata kupiga simu unaogopa, hata kuandika message unaogopa, hata kuzungumza chochote, hata unapoona mambo hayajaenda vizuri unaogopa. No, hatukuitiwa udhaifu wa namna hiyo. Tunatakiwa kusimama kwa Mungu. Mungu atatupa cha kusema. Usijipeleke wewe kwamba lazima nitasema. No, acha Mungu atatupa cha kusema. Na Mungu akikupa cha kusema, I say, I tell you, maneno hayo yatavunja vunja kila meza na kila kiti, yatavunja vunja malango ya kila eneo, yatavunja kila pando, yatang'oa, yatabomoa, yataharibu, kwa sababu Mungu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ishara nyingine kwamba kuna mashtaka nyuma yako ni kutengenezewa aibu mbele ya watu na kupewa adhabu usiyostahili. Nebukadreza alitangaza adhabu dhidi ya hawa watu. Mi nilitegemea pengine kama kiongozi, siamini kabisa kwamba katika serikali yake watu wote walikuwa wamenyooka. Badala ya kupambana na watu ambao ni wadhalimu, wanatesa watu, wanafanya vitu vibaya, anapambana na watu ambao kwanza wamemsaidia kujua maana ya ndoto. Anapambana na Mungu wao ambaye ni Mungu ambaye hata yeye alimtukuza. Sasa ile sanamu ilikuwa ina nguvu kweli juu ya Mungu wao? Huyu mtu anapambana na kuwatangazia adhabu, na wanamwambia kabisa ya kwamba hata ile tanuru ungefanyaje, sisi Mungu wetu atatuokoa. Na hata kama hatatuokoa, lakini hatutaabudu sanamu. Kataa kuabudu sanamu yoyote inayotengenezwa na mwenzi wako, inayotengenezwa na marafiki zako, inayotengenezwa na bosi wako, inayotengenezwa na watu. Kataa hiyo sanamu. Haijalishi kosti gani utaingia, haijalishi kosti gani itaingia, lakini nikuambie, Yesu atalipa kosti zote. Atalipa kosti zote na kuhakikishia, ukimpenda na kumwamini yeye, ukikataa kuabudu miungu na hizo sanamu zingine. Jambo lingine, tamko. Nyuma ya mashtaka yoyote, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nyuma ya mashtaka ya uongo yoyote kuna roho ya mauti. Iko roho ya mauti kabisa. Danieli mlango wa 3:23, Biblia inatueleza, anasema, na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Na kuhakikishia kila hila, kila mashtaka unayoyasikia dhidi yako, maneno yaliyotungwa dhidi yako, watu walio kinyume na wewe, lengo la kwanza sio kukusaidia usonge mbele. Lengo la kwanza ni kufisha ulichobeba. Kwa hiyo hakuna chochote. Shadraka na Meshaki wametupwa kwenye moto ulioongezewa spidi mara 7. Sijui ulikuwa unatumia kuni, makaa ya mawe au mkaa, au sijui kiwango cha mara 7 kilikuwa mara 7 kuliko kawaida. Biblia inatuambia hata wale wanajeshi waliowapeleka waliungua. Na cha ajabu ndio hicho kwamba watu ambao ndio wamechaguliwa kuwa ndio mabingwa wa kupeleka watu kuenda kuadhibiwa, wao ndio wanaanza kuadhibiwa kwanza. Kuna watu wengi sana ambao hawakustahili kuondolewa katika maisha, lakini wameondolewa kwa sababu ya hila. Kuna mifumo na watu wametengeneza hila ambazo kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu tu ya mashtaka ya uongo. Na unafikiri kwamba pengine Mungu hayaoni haya mashtaka ya uongo? Anayaona. Kwa we have to take care and we have to be very careful. Unapomsingizia mtu, unapomtengenezea mtu mashimo, uwe very careful, yasiyo mashimo marefu sana, kwa sababu unaweza ukajikuta umedumbukia mwenyewe. Yasiyo usiwe moto mkali sana, kwa sababu unaweza ukakuta ukaungua mwenyewe. Yasiyo kawa ni kina cha maji marefu sana, kwa sababu unaweza ukazama mwenyewe. Na kuhakikishia, ukitengeneza ubaya kwa mtu yoyote, na kuhakikishia ubaya huo utakulipa mwenyewe. Tena Mungu hana raundi ndefu, ni hapo hapo anakujibu. Kwa hiyo habari njema katika somo hili ni kwamba Mungu hujitukuza na kujifunua katikati ya adui zako. Whether you like or not, ukikaa kwenye maombi na kuhakikishia, Mungu atajifunua na kujitukuza katikati ya adui zako. Adui watafreeze. Kwa kadri unavyozidi kumtegemea na kumkiri Mungu kama msaada wako, ndivyo Mungu anavyozidi kushughulika na adui zako usiku na mchana. Kama unaamini sema amen. Sema tena amen. Angalia Danieli 3:22 anasema hivi, angalia Mungu anavyoshughulika na adui za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaweka moto mara 7, wanawachukua wale wanajeshi wanawapeleka kina Abednego kule ndani. Danieli 2:3-22 anasema mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa nini Shadrach na Meshach na Abednego hawakufa? Kwa sababu Mungu alianza kujibu maombi dhidi ya adui pale pale. Kumbuka hao walikufa ni watu mashujaa ambao serikali ilitumia muda mrefu kuwaandaa. Lakini kiongozi anaitwa Nebukadnezar aliyechochewa na wale chochewa na wakereketo wale wasema chochote, amechochewa akaenda kuleta hasara kwa mashujaa wa jeshi wengi waliotumia fedha na kodi za nchi kuandaliwa ili kutumikia taifa. Lakini angalia jinsi ambavyo Mungu anashughulika, anasema hii ni demo, ninakuonyesha, ukiendelea nitakumaliza hata wewe. Lakini aliwaua kwa hasira, walikufa wale watu kwa hasira ya Mungu, kwa sababu walitii kiapo, walitii maagizo ya kiongozi dhalimu, kiongozi ambaye hakupima maamuzi yake. Lakini pia tunaona Danieli 3:24-25, Danieli 3:24-25 anasema ndipo Nebukadnezar akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri hao, hey, mawaziri hoye, je, hakutupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Tazama, mimi naona watu wanne nao wamefungwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda hiyo sentensi. Maadui zako Mungu atahakikisha wanamuona. Atahakikisha wanamuona, alafu atahakikisha wanamuona akiwa pamoja na wewe. Atataka waone tafsiri. Nebukadnezar na mawaziri wamekaa wanaona hii ni show nzuri siku ya leo kuona hawa Waibrania wanafia kwenye moto. Alafu maandiko yanatuambia ya kwamba Mungu akawa pamoja naye. Acha adui zako wamuone Mungu. Acha adui zako Mungu ajidhihirishe kwao. Acha adui zako, wewe kaa kimya, mtegemee Mungu na Mungu atakuonyesha mkono wake kwa jinsi ya ajabu sana. Kwa kuwa unamwamini Mungu katika maisha yako, basi pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
Akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, nikutakie wakati mwema katika siku ya leo. Endelea kutafakari, endelea kumwamini Mungu ambaye aliwaokoa kina Shadraka na mpaka adui za Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwona Mungu akijidhihirisha kwao. Naye Mungu atajidhihirisha kwako. Endelea kuomba kwa bidii, usikate tamaa. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini usiache kushare link yetu na kumkaribisha jirani na kucomment kwenye sehemu yetu ya chaneli ya Ibada ya Kiswahili. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.